الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Quran tukiwa tumefika katika aya ya 6 ya suratul HUJRAAT, aya 6 ya suratu Al-Hujurat, pale aliposema Allah azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Aya hii ya 6 katika sura hii imesheheni ujumbe mzito wenye faida na manufaa kwa ulimwengu wote, bila kutazama kwamba ni Waislamu au si Waislamu. Aya hii imebeba ujumbe mzito sana na imejenga msingi madhubuti juu ya masala ya habari, kusimulia habari na kuzipokea habari na kuzifikisha unakotaka kuzifikisha. Aya hii inajenga msingi wa vipi utaipokea habari kutoka kwa nani. Allah tabaraka wa taala anatuelezea kwa uwazi kabisa kwa kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujilieni nyinyi fasiki yoyote na habari yoyote ile, basi takeni ushahidi, tafuteni ushahidi, tafuteni uthibitisho wa habari hiyo. Kwa maana fatabayanu, kwa maana kwamba tafuteni bayina. Na tulisoma katika darsa ya hadithi, darsa ya juzi, tukaona kwamba albayinatu ala almudda'i, albayina maana yake ni ashahada, yani ushahidi. Kwa hiyo fatabayanu, takeni bayina, takeni ushahidi, uhakika wa habari hiyo. Fatabayanu. Kwa nini? An tusibu qauman bijahala, kwa kuogopea au kwa kuchukia msije mkawaadhibu watu, msije mkawasibu watu kwa sababu ya ujinga, kwa kuogopea msije mkawadhuru watu kwa sababu ya ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mkapambaukiwa, yani kisha mkawa kwa yale mlioyafanya ni wenye kujuta. Kisha mkawa, yani mkapambaukiwa kwa yale mlioyafanya ni wenye kujuta. Maana ya ijmal, maana ya ujumla ya aya hii kwamba Allah tabaraka wa taala anawasemesha Waislamu waumini wawe na tabia ya uchunguzi na kuifuatilia habari, hasa ikiwa habari hiyo imeletwa na mtu ambaye ni fasik, imeletwa na mtu ambaye ni mwovu, dhahiri yake ana dhahiri yake ana fisq, amekuja na habari, basi itafutieni uhakika habari hiyo. Msianze kutoa hukumu kabla ya kupata uhakika wa habari.
Kwa sababu kama mtaifanyia kazi habari ya mtu fasik, kuna uwezekano mkubwa wa kuwahukumu watu kimakosa, ukamhukumu mtu ukawa umemdhulumu kwa sababu ya taarifa ulioletewa na mtu huyo fasik, alafu matokeo yake mtajuta, hatima yoyote mtajuta, kwa sababu utaona kwamba kumbe nilizungumza hivi kwa sababu ya ripoti ile au taarifa ile, kumbe si kweli, ukabainikiwa juu ya uongo wa habari au kuwa habari iko kinyume na vile ambavyo umeletewa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawatahadharisha Waislamu juu ya jambo hili, wasijiingize katika mtego huo. Sasa aya hii imebeba masala mengi sana. Kwanza lakini tutazungumzia sababu ya kushuka kwake na maelezo ya wanawachuoni juu ya jambo hilo. Na tukielezea sababu ya kushuka kwake, kuna ndani, kuna kina kirefu, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kuelezwa kuhusiana na sababu ya kushuka kwa aya hii. Pia aya hii tunatakiwa tuitazame kwa upande wa pili. Ikiwa tumekatazwa tusichukue habari za mtu muovu fasik, bila shaka itakuwa hiyo ni amri ya kupokea habari ya mtu mwadilifu. Mtu akiwa mwadilifu anatakiwa tuchukue habari yake. Tukizungumza habari hiyo kwa upande wa pili, tutalazimika kujua mambo mawili makubwa. Mambo yenyewe, jambo la kwanza ni kujua fasiki ni nani, ni mtu mwenye sifa zipi ambazo akiwa nazo sifa hizo itahesabika huyu ni fasik na habari yake lazima ichunguzwe. Pia vile vile tutahitaji kujua mwadilifu ni nani. Mwadilifu ambaye akituletea habari tu sisi tuna ulazima wa kuipokea kama ilivyo mafuhumu ya aya. Kwa hiyo haya ni masala. Tukianza na suala la kwanza kuhusiana na sababu ya kuteremka aya hii, wanawachuoni wa elimu za tafsiri, yani ulumul Quran, kadhalika usulu tafsiri pia wanaita elimu hiyo, wanaeleza kwamba katika Qur'an kuna aya ambazo zimeteremka kwa sababu. Kuna kitu kinaitwa sababu nuzuli, sababu ya kushuka kwa aya au sababu ya kuteremka kwa sura. Kuna sababu ambayo ipo. Sasa katika masala ya sababu nuzul wanaelezea kwamba ziko aya ambazo zimeteremka kwa sababu maalum, haya yanafahamika, na zipo aya kadhalika sura zimeteremka ibtidaan bila ya sababu tunayojua sisi. Allah tabaraka wa taala ameteremsha tu. Ziko aya na ziko sura zilizoteremka kwa sababu maalum, na ziko aya na sura zilizoteremka bila sababu tunayojua sisi. Allah tabaraka wa taala ameteremsha tu kwa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika sababu, katika faida zinazopatikana kwenye kujua sababu ya kuteremka kwa aya au sura, ile sababu ya kuteremka aya inasaidia kuijua sababu hiyo, inasaidia kufahamu maana halisi ya aya au maana sahihi ya sura. Kwa mfano kadhia ya dhihar katika suratul Mujadala, aya zile zimeteremka au mwanzo sura ile imeteremka kwa sababu ya kadhia ya Khawla bint Thalaba na mumewe ambaye ni Aus ibn As-Samit. Kwa hiyo tulipofahamu kisa chao ikawa ni rahisi kabisa sisi kufahamu muradi wa sura ile au aya zile. Sasa sura hii wanawachuoni wengi wa tafsiri wametaja sababu ya kuteremka kwake, kwamba aya hii imeteremka kwa sababu maalum, kama vile aya zilizotangulia tulizozisoma hapo mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kadhalika ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Aya hii tumetaja, tukatoa maelezo yake, tukataja sababu ya kuteremka kwake. Sasa aya hii nayo pia vile vile wanawachuoni wanataja sababu ya kuteremka kwake, lakini nataka ifahamike kwamba inapoelezwa hizo sababu, kama sababu imekuja kupitia riwaya, yani maandiko, yani kwa maana watu wanapokezeshana, wapokezana, fulani kasema kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, Kwamba aya hii imeteremka kwa sababu fulani au iliteremka aya fulani kuhusu fulani. Mtiririko huu au maelezo hayo yanatakiwa yachunguzwe vile vile kwa sababu ya aya hii hii. Aya hii hii inatufanya kwamba tuchunguze hiyo sababu ya kuteremka kwake. Je, ni kweli hayo yanayosemwa? Mtu pengine anaweza kauliza, kwa nini umetanguliza maelezo haya marefu kuhusiana na sababu ya kuteremka kwa sura kwa aya hii? Mbona maelezo kama haya hayakuja kwa aya iliyotangulia hapo nyuma? Aya innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat, tukutoa maelezo hayo. Wala ile aya ya pili innal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, wala katika aya ya kwanza. Nimetanguliza maelezo haya katika aya hii kwa sababu aya hii yenyewe inatufunza, alafu kuna jambo ambalo ndani yake lipo linalohusu, kwa sababu kadhia aya hii inazungumziwa kwamba aya hii imeteremka kuhusiana kwa sababu ya Al-Walid, ya Uqba ibn al-Walid, la Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, sio ni Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, kwamba aya hii imeteremka kwa sababu yake. Nitasoma katika vitabu vya tafsiri, alafu tutaitumia aya hii hii katika kuzichunguza hizi habari. Tuangalie kweli aya hii imeteremka kuhusu huyu bwana, na huyu bwana ni sahaba na ameitwa fasik, na sisi tusoma kwenye vitabu tuambiwa kwamba masahaba wote waadilifu. Sasa itakuwaje kuita masahaba wote waadilifu na yuko ambaye Allah tabaraka wa taala amempachika jina la ufasik, in jaakum fasiqun, na kwa sababu yake aya hii ikateremka akaitwa jina la fasik. Umefahamu? Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth ndiye anayetajwa kuwa ndiye sababu ya kuteremka kwa aya hii, na yeye ni sahaba, na kwa mujibu wa madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa masahaba wote waadilifu. Sasa akiambiwa huyu ni fasik, usije kusema kwamba lakini hii ni nakira, na nakira fi siyaq ash-shart tufidu al-umum, kwa sababu in ja'akum fasiqun, sio? Usiseme hivyo kwa sababu yule ambaye imeteremka aya kwa ajili yake anaingia kwanza kabisa katika jina hilo, katika msama huo kuliko mwingine, pamoja na kwamba al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bi khususi sabab. Ni maneno kidogo yanakwenda katika misingi ya kielimu. Kwa hiyo Uqba al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth ndiye anayetajwa kuwa aya hii imeteremka kwa sababu yake, lakini hatujajua maana ya aya, sio? Tumeshafanya tarjama. Enyi ambao mmeamini, akiwajieni nyinyi fasiki yoyote na habari yoyote, tafuteni uthibitisho, msije mkawaadhibu watu au mkawasibu watu kwa sababu ya ujinga. Amtusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mkapambaukiwa kwa yale mliyofanya hali ya kuwa ni wenye kujuta. Hii ni tafsiri ya Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, anasema katika tafsiri yake, waqad dhakara kathirun min almufassirin, wametaja wengi katika wanawachuoni wa tafsiri, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii nazalat fi alwalid bin Uqba bin Abi Mu'ayth, imeteremka kwa sababu ya Alwalid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth hina ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala sadaqati Bani al-Mustaliq, pale alipomtuma yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda kusimamia zaka za Bani al-Mustaliq. Wanasema aya hii, wanachuoni wengi wa tafsiri kama anavyoeleza Ibn Kathir, aya hii imeteremka kwa sababu ya huyu Al-Walid ibn Uqba, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma aende kwa kabila la Bani al-Mustaliq akachukue zaka. Nitaeleza kwa ujumla, alafu nitasoma baadhi ya riwaya baada ya hapo. Kisa chenyewe kiko hivi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwapiga na kuwateka Bani al-Mustaliq, na najua taarifa vizuri sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Bani al-Mustaliq vilikuwa mwaka wangapi? Vita vya Bani al-Mustaliq vilikuwa mwaka wa 5 Shaaban. Hata ukisoma katika hizi Khulasat Nur al-Yaqin utaona katika as-sana al-khamisa, katika matukio ya mwaka wa 5 utaona pale ghazwat Bani al-Mustaliq. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwapiga vita wale na wakakimbia wale, wakatekwa wake zao na watoto wao. Katika waliotekwa ni Juwairia bintu al-Harith ibn Dirar al-Khuzai, al-Khuzaiya, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin, alitekwa yule. Kwa vita vya Bani al-Mustaliq vilikuwa mwaka wa 5. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwashinda Bani al-Mustaliq na baada ya hapo wakasilimu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth aende kwa Bani al-Mustaliq akachukue zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawawekea muda kwamba ikifika tarehe fulani mwezi fulani katika mwaka fulani mnatakiwa mtoe zaka na mtamleta mtu wa kukusanya zaka hiyo. Sasa ule wakati ulipofika, wale walikuwa washajiandaa kukusanya zaka zao, wakimsubiri mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje achukue zaka. Kwa hiyo akatumwa Al-Walid. Sasa baada ya kufika sehemu fulani hivi, aliwakuta wale watu washajiandaa, na inasemekana kwamba baina ya Walid ibn Uqba na watu wa kabila lile kulikuwa tayari kuna migogoro baina yao, hawatazamani vizuri. Kwa yeye akawapata hofu, akaogopa. Badala ya kufika kwenye tukio pale kwenda kwa wale watu kuambia kwamba mimi nimetumwa na ni mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu kuja kuchukua zaka, yeye alipoona watu wamekusanyika kwa wingi akakimbia, akatafuta njia nyingine, akazunguka huko, akarudi Madina. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watu wa Bani al-Mustaliq wamekataa kutoa zaka, alafu wanataka kuniua. Ambaye akasema naam, wanataka kuniua mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya jeshi, akawaita baadhi ya masahaba zake, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwashambulia watu wa kabila la Bani Mustaliq. Mtihani huo. Kabla jambo lile halijatimia, watu wa Bani Mustaliq wakaja wenyewe. Inasemekana waliswali pale ya dhuhuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya dhuhuri mpaka asri wakizungumza naye. Haya, imekuwaje Bani Mustaliq? Kwa nini mmekataa kutoa zaka? Kwa nini mtaka kumuua mjumbe wangu? Kiongozi wao akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatujakataa, sisi tulikuwa tumejiandaa tusubiri mjumbe aje achukue zaka, lakini hatukumuona, tukajua umeghadhibika ya Rasulullah, umetughadhibikia. Kwa hiyo tulipoona kwamba umechelewa au mjumbe amechelewa, tukaona tuje wenyewe na zaka zetu. Kwa hiyo wakawa wanazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza habari hizi mpaka ikafika al-asri, ndio ikateremka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akiwajieni nyinyi fasiki yoyote na habari yoyote, tafuteni uthibitisho, kwa maana kwamba yule aliyojia na habari hii ni mtu fasik, mlitakiwa muifanyie uthibitisho habari hii. An tusibu qauman bijahala, ili msije mkawasibu watu kwa sababu ya jahala, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, alafu mkapambaukiwa kwa yale mliyoyafanya ni wenye kujuta. Sasa lau Mtume swalla salam angepeleka jeshi kule, akienda akawasaga saga Banu Mustaliq kule wakafa, na huku pengine wakafa baadhi ya watu, alafu baada ya upekuzi wa habari ikatokea kwamba si kweli, au asife mtu, lakini watu wakajeruhiwa, yule kakatwa mkono, yule katolewa ngeo, eh? Alafu kujuta kupo hakuna, mtajuta. Kwa hiyo tafuteni uthibitisho wa habari, ndio maana ya aya hii. Kwa hiyo wanasema sababu ya kuteremka aya hiyo ni hii. Sasa Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema waqad ruwiya dhalika min turuqin, habari hii ya kwamba kisa hiki au sura hii, aya hii imeteremka kwa sababu ya Al-Walid, hilo limepokewa kwa njia nyingi. Akataja kwa sigha ya tamridhi kwanza, kisha akasema wa min ahsaniha ma rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi, na njia iliyokuwa nzuri zaidi kuliko zote hizo ni ile aliyoipokea Imam Ahmad katika musnadi yake, min riwayati Malik ibn al-Mustaliq, kutoka kwenye kwa riwaya kupitia kwa riwaya ya Malik ibn al-Mustaliq, wa huwa al-Harith ibn Dirar, kupitia riwaya ya Malik, yani mfalme wa Bani Mustaliq ambaye ni al-Harith ibn Dirar, wa huwa walidu Juwairiya binti al-Harith ummi al-mu'minin, na huyo al-Harith ibn Dirar ndiye baba wa Juwairiya mama wa waumini radhiallahu anha. Riwaya hiyo ndio nzuri zaidi kuliko zote hizo. Kisha akasema hadathana Muhammad ibn Ahmad qala al-Imam Ahmad hadathana Muhammad ibn Sabiq qala hadathana Isa ibn Dinar qala hadathani abi annahu sami'a al-Harith ibn Dirar al-Khuzai yaqul قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعاني إلى الإسلام فدخلت فيه وأقررت به، ودعاني إلى الزكاة فأقررت بها، وقلت يا رسول الله أرجع إليهم فأدعوهم إلى الإسلام وأداء الزكاة، فمن استجاب لي جمعت زكاته، ويرسل إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا لإبان كذا وكذا ليأتيك ما جمعت من الزكاة. فلما جمع الحارث الزكاة ممن استجاب له وبلغ الإبان الذي أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم يبعث إليه، احتبس عليه الرسول فلم يأته، فظن الحارث أنه قد حدث فيه سخطة من الله ورسوله، فدعا بسروات قومه فقال لهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وقت لي وقتا يرسل إلي رسوله ليقبض ما كان عندي من الزكاة، وليس من رسول الله صلى الله عليه وسلم الخلف، ولا أرى حبس رسوله إلا من سخطة، فانطلقوا فنأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم الوليد بن عقبة إلى الحارث ليقبض ما كان عنده مما جمع من الزكاة، فلما أنصار الوليد حتى بلغ بعض الطريق فرق، أي خاف، فرجع فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن الحارث منعني الزكاة وأراد قتلي. فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم البعث إلى الحارث، وأقبل الحارث بأصحابه حتى إذا استقبل البعث وفصل عن المدينة لقيهم الحارث فقالوا هذا الحارث، فلما غشيهم قال لهم إلى من بعثتم؟ قالوا إليك. قال ولم؟ قالوا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث إليك الوليد بن عقبة فزعم أنك منعته الزكاة وأردت قتله. قال لا، والذي بعث محمدا بالحق ما رأيته بتة ولا أتاني. فلما دخل الحارث على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال منعت الزكاة وأردت قتل رسولي؟ قال لا، والذي بعثك بالحق ما رأيته ولا أتاني، وما أقبلت إلا حين احتبس علي رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم، خشيت أن يكون كانت سخطة من الله ورسوله. فنزلت الحجرات يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، إلى قوله حكيم. نعم، خشيت أن يكون كانت سخطة من رسول الله، لكن sasa ingesema khashitu an yakuna kanat sakhtatan, sio hiya sakhtatan, yani takdiri yake. Hii ni riwaya katika Musnad Imam Ahmad, na nimekuja na Musnad Imam Ahmad. Hii ni juzuu ya 30 katika Musnad Imam Ahmad, katika zile juzuu 55 ya kitabu Musnad, hii ni juzuu ya 30. Ametaja hadithu al-Harith bin Dirar al-Khuzai, akataja hadithi nambari 18459, hadithi nambari 18459 katika sanadi yake hiyo tuliyotaja, hadathana Muhammad bin Sabiq hadathana Isa bin Dinar hadathana abi annahu sami'a al-Harith bin Dirar al-Khuzai. Kwa hiyo hii ndio riwaya nzuri zaidi kuliko zote zilizoeleza kisa hiki, kama anavyosema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Pengine mtu anaweza akasoma haraka haraka akaona wa min ahsaniha, akaona sasa kwamba riwaya hii anaisahihisha. Katika elimu ya hadithi kuna masala ya kufanya vitu kwa hukumu ya nisbi. Zimekuja riwaya nyingi, lakini iliyo na afadhali ni hii. Sasa kiambiwa kwamba wale watu ni wabaya kabisa, lakini kidogo fulani, haina maana kwamba ni mtu mzuri kwa itlaq. Kwa maana ukiwakusanya watu wake na jamaa zake, kwamba watu kama yeye ndiye mwenye afadhali wao, sio? Sasa riwaya zote zilizokuja, hii ndio ilikuwa na afadhali, ndio ilikuwa nzuri kuliko hizo nyingine. Yaelezea habari hii, yaelezeaje? Inaelezea kwamba tukio hili au aya hii imeteremka kwa sababu ya Al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth. Alafu kitu kingine, ndio maana hata al-Imamu Al-Qurtubi ukirejea katika tafsiri aya hii katika juzuu ya 16 ukurasa wa 264 anasema qila inna hadhihi al-ayata nazalat fi al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth, imesemwa kwamba aya hii imeteremka kwa sababu ya Al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth. Wa sababu dhalika ma rawahu Sa'id an Qatada, na sababu ya hilo ni ile riwaya iliyopokewa kutoka kwa Sa'id kutoka kwa Qatada, aliyopokea Sa'id kutoka kwa Qatada. Kuna riwaya nyingine sasa hiyo katika al-Mu'jam ya Tabarani al-Kabir, yani al-Mu'jam al-Kabir ya Tabarani. Haya ndio aliyosema al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake katika aya hii. Lakini pia kuna wanawachuoni wengine wa Ahli Sunnah wal Jamaa wanaipasisha riwaya hii, Na riwaya nyingine wanasema, mfano katika hao ni al-Imam Ibn Abd al-Barr al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, anasema wala khilafa baina ahli al-ilmi bita'wil al-Quran fima alimtu anna qawlahu ta'ala au inna qawlahu azza wa jalla in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu nazala fi al-Walid ibn Uqba. Asema hakuna makindano, hakuna khilafu baina ya wanawachuoni wachambuzi wa tafsiri ya Qur'an, kwa vile ninavyojua mimi kwamba kauli yake azza wa jalla in ja'akum fasiqun binaba'in, atakapokujieni fasiki yoyote na habari yoyote, aya hii imeshuka kwa sababu ya Al-Walid bin Uqba. Haya ameeleza kwenye kitabu chake Al-Isti'ab Ibn Abdul Barr, na pia ameyanukua Al-Hafidh bin Hajar, wala hakusema chochote. Ukirejea katika Al-Isti'ab ambayo katika hashia Al-Isaba ni juzuu ya 3 ukurasa wa 632. Kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaj as-Sunna juzuu ya 3 ukurasa wa 176 anasema inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam istamala al-Walida hina anzala Allahu fihi in ja'akum fasiqun binaba'in. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaj as-Sunna anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia Al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth wakati ilipoteremka aya alipoteremsha Allah kuhusu yeye, akiwajilieni fasiki yoyote na habari. Kwa Ibn Taymiyyah pia anathibitisha kwamba aya hii imeteremka kwa nani? Kwa Al-Walid. Kisha pia vile vile akampa udhuru. Haya katika Minhaji Sunna katika ukurasa juzuu ya 3 ukurasa wa 176. Sehemu nyingine kwenye juzuu ya 3 ukurasa wa 187 anampa udhuru. Anasema fa in qil, ikisema inna Uthmana wallahu ba'da dhalika, kwamba Uthmani radhiallahu anhu alimfanya kuwa Al-Walid kuwa ni mtawala baada ya hapo. Al-Walid alipewa jimbo akaambiwa wewe tawala wakati wa Uthman. Fayuqal, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema basi patasema inna baba taubati maftuhun, mlango wa toba ni wenye kufunguliwa. Sasa ingekuwa Ibn Taymiyyah anaona kwamba haikuthibiti, angesema hilo halikuthibiti, lakini kuleta kwake udhuru na kuleta tafsiri ni ushahidi wa kwamba kwake limethibiti jambo hili. Umefahamu? Sasa hapa mtu anaweza kusema nyinyi mnaosema kwamba masahaba wote waadilifu, mtasema nini kuhusiana na aya hii inapomtaja Al-Walid bin Uqba kwamba ni fasiki? Maana mtu mwadilifu kinyume chake ni fasiki, fasiki kinyume chake mwadilifu. Ndipo pale wakajitokeza baadhi ya watu wakasema masahaba wote ni waadilifu isipokuwa wale waliomuua Uthman. Yani anasema masahaba wote ni waadilifu kutoka zama hizo mpaka baada ya kuua Uthman. Baada ya hapo masahaba watakiwa wachunguzwe. Hii ni kauli na wamemili kwenye kauli hii Mu'tazila. Na kuna kauli inayosema masahaba kama watu wengine tu, wako wema na wako waovu. Hii ni kauli ya Rafidha. Alafu hao wema kuwafanya kidogo hawavuki vidole vya mikono, bali vidole vya mkono mmoja kwa baadhi ya riwaya zao. Na wengine wanasema masahaba ni waadilifu ila yule aliyemuua Ali. Hii ni kauli pia nayo imetajwa, lakini haki ni ile walioelekea Ahli Sunnah wal Jamaa kwamba masahaba wote ni waadilifu kwa sababu ya taadili ya Allah tabaraka wa taala. Tayib, mkisema hivyo mtasemaje kuhusiana na aya hii in jaakum fasiqun binaba'in, na imeteremka kwa sahaba anaitwa Al-Walid bin Uqba ibn Abi Mu'ayth? Jawabu lake ni kama ifuatavyo, kuwa makini. Habari hii wameidhoofisha wanawachuoni, pamoja na kwamba kuna wanawachuoni wa tafsiri wametaja. Ukichunguza kauli ya Ibn Kathiri peke yake utaona kitu. Anasema waqad dhakara kathirun min almufassirina anna hadhihi alayata nazalat fi alwalid bin Uqba bin Abi Mu'ayth hina ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala sadaqati bani al-Mustaliq وقد روي ذلك من طرق ومن أحسنها ما رواه الإمام أحمد في مسنده. Maneno haya ni kielimu sana. Ukitazama maneno haya tu itakulazimu wewe ufanye uchunguzi, itakulazimu ufanye uchunguzi juu ya riwaya hii. Kadhalika kauli ya Imam al-Qurtubi aliposema, maana amesema ana tabia Imam al-Qurtubi anapotaja aya hivi anakuambia fihi 30 mas'ala, kuna mas'ala 30, al-mas'ala al-ula anataja mas'ala mpaka 30 anamaliza. Alipoitaja aya hii akasema fihi 7 masail, kuna mas'ala saba. Al-ula, jambo la kwanza, mas'ala ya kwanza akasema qila inna hadhihi al-aya, qila, imesemwa kwamba aya hii nazalat fi al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth. Hizi ni ishara za kuonyesha kwamba wewe watakiwa ufanye utafiti.
Fanya utafiti, je, ni kweli? Sasa baada ya kufanya utafiti, kwanza ikaonekana riwaya hii ambayo ndio nzuri kuliko zote iliyopokewa na Imam Ahmad, kuna matatizo ndani yake. Kuna Isa ibn Dinar. Isa ibn Dinari anasema al-Imam Ibn al-Madini anasema la a'rifu, mimi simjui. Pamoja na hivyo lakini al-Imam Ibn Hibban amemtaja kwenye kitabu chake Al-Thiqat na akasema thiqa. Isa bin Dinar thiqa, sarah. Amesarih kabisa kwamba ni mtu thiqa, si kwamba akamtaja tu kama ile ada yake tawthiqul majahil. Kwa hiyo kuna maneno lakini yaliyo sawa sawa ni mtu hateremki kwenye daraja ya kukubaliwa hadithi yake. Mushkila kwa babake, baba yake ni majhul. Dinar, la nadri ma hadha dinar, hatujui dinari hii ni dinari ya wapi. Alafu tafarrada anhu ibnuhu, amepokea kutoka kwake mtoto wake Isa. Afadhali angekuwa anapokea kutoka kwake watu wawili alafu akafanya tawfiq, lakini tafarrada anhu ibnuhu Isa. Kwa hiyo hilo ndio swali lipo katika riwaya hii. Riwaya iliyotajwa na Imam Ahmad haikuthibiti, au utasema ina maqali. Hiyo ni njia moja katika upande wa sanad. Ama riwaya nyingine zilizokuja zikataja maelezo hayo, ukizitazama riwaya hizo hata kwenye tafsiri ya Ibn Kathir utaona mfano riwaya ni imma ni mawquf au ni mursal. Mfano anasema au nyingine dhaifu, warawa Ibn Jarir aidha min tariq al-Awfi Atiya ibn Sa'id al-Awfi an Ibn Abbas, riwaya kadhalika haijathibiti kwa sababu ya Atiya. Kadhalika sema qala Mujahid wa Qatada arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Walida. Hizi ni riwaya zimetajwa katika tafsiri ya Ibn Kathir. Ukirejea utakuta, ukizichambua utakuta kwamba ni mawqufu imma ala Mujahid au Qatada au Ibn Abi Layla au Yazid ibn Ruman. Alafu wote hawa ni katika tabi'in na chini ya tabi'in, kwa maana hawakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawakudiriki tukio. Bila shaka kuna ambaye wamemsikia hawakumtaja, inawezekana akawa ni sahaba au akawa si sahaba, na kama si sahaba inawezekana akawa ni mkweli au akawa si mkweli, akawa mwadilifu au si mwadilifu. Kwa hiyo riwaya hizi zote ni mawqufu kwa matabi'in. Tutasema ni nini? Maqtu'a, wa ma li tabi'in huwa al-maqtu'. Alafu hakuna yoyote katika hawa alitaja jina la upokezi wa habari hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukitazama upande wa sanadi utakuta sanadi zake hazisimami. Hilo ni moja. Kwa hiyo aya yatuambia hivi, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikujieni nyinyi fasiki yoyote na habari yoyote tafuteni uthibitisho. Sasa tulipochunguza habari hizi tutafuta hapa ni nani katuletea habari, tumeona kuna mtu aitwa Dinari, hatujui Dinari ni nani. Sasa tutafuta uadilifu wake, hatujui uadilifu wake, na mtu asijulikana uadilifu wake anakuwa ni majhul. Akiwa majhuli, mtu akiwa hajulikani uadilifu wake, hali yake haijulikani au aini yake, hatutaweza kujua uadilifu wake. Pengine mtu anaweza kusema lakini asili ya Muislamu ni uadilifu, pengine mtu anaweza kusema hilo, lakini hilo amelipinga al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake. Anasema hivi, wa fil aya dalilun ala fasadi qawli man qala inna almuslimina kullahum udulun hatta tathbuta aljurha. Na katika aya hii kuna ushahidi wa uharibifu wa ubaya wa kauli ya mwenye kusema kwamba Waislamu wote ni waadilifu mpaka uthibiti kujeruhiwa. Lianna Allah ta'ala amara bitathabuti qabla alqabul, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameamrisha kutafuta uthibitisho kabla ya kukubali. Muislamu akija na habari kwanza tutamtuhumu mpaka tumjue kwamba kweli huyu ni mtu sawa sawa, lakini kusema mimi Muislamu mwenzenu kweli kuna habari hivi na hivi, mpaka tujue ukweli wake, kwa sababu si kila Muislamu ni mkweli, sio? Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii tulipoifanyia kazi tukaangalia, je, habari hii imethibiti kweli kwamba imeteremka kwa sababu ya Al-Walid? Tukaona kwamba kuna magepu magepu na kuna watu wasiofahamika ndani yake, ndio wanaeleza habari hii. Maelezo haya yote yanafahamisha juu ya utaalamu uliojengwa katika elimu ya hadithi, lakini pia kuna njia nyepesi ya kumaliza mzozo. Njia nyepesi ni kuwa tukitazama matni yake imemuita kama tuseme kama ni jina kapewa Al-Walid. Sasa Walid alifahamika kwa ufasiki upi? Mpaka Mtume swalla salam alikuwa mathalan aamrishwa atafute uthibitisho juu ya ukweli na uongo Al-Walid.
Kwani ilithibiti juu ya ufasiki wake kwa lipi? Na bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtumia yeye ni kwamba anafahamu uadilifu wake. Kwa Al-Walid ni mtu madhubuti, mtu mwadilifu. Hilo ni moja katika upande wa matni yake. Upande wa pili ni kwamba Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth mwaka wa Bani al-Mustaliq, mwaka wa 5, ziko riwaya zimekuja thabita, zimethibiti kwamba Al-Walid bin Abdul Malik ibn Uqba siku ya mwaka au mwaka wa Fathu Makkah alikuwa ni mtoto mdogo. Haja bale. Fathu Makkah ilikuwa mwaka ngapi? Makkah ilifunguliwa mwaka ngapi? Mwaka wa 8. Fathu Makkah ilikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria. Ndio Makkah ikatekwa ikarudi katika hadhira ya Uislamu, ikapokonywa washirikina, ikaiko chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika waliokuja watoto wadogo bado vijidogo ni nani? Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth. Huyo ni mwaka wa 8 alikuwa mtoto. Sasa kama mwaka wa 8 alikuwa mtoto, ilikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 5 amtume aende kwa Bani al-Mustaliq? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa watu kuwatuma mpaka atume vitoto. Alafu kama ni kijitoto, kitoto hakichukuliwi kauli yake kwamba sasa huyu ni fasiki, si mukallaf. Na haya yamethibitishwa na wanawachuoni katika vitabu vyao. Mfano katika hayo ni kwamba wametaja wanawachuoni mbalimbali. Mfano katika ni Ibn al-Athir anasema innal qissata mu'aridatun bima rawahu Abu Dauda fi sunanihi, kisa ni chenye kugongana na yale aliyotaja Abu Daudi katika sunani yake, min kauni al-Walidi hina futihat Makkah jaa ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam dhimna mimman jaa min as-sibyani. Abu Daudi ametaja katika sunani yake kwamba wakati Maka ilipofunguliwa, ilipotekwa, aliletwa Al-Walid au alikuja Al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jumla au miongoni mwa wale waliokuja katika watoto. Alikuwa ni mtoto mdogo mwaka wa Fathu Makka. Kwa hiyo hili linathibitisha kwamba Al-Walid ibn Uqba alikuwa ni mtoto mdogo. Na haya pia ameyataja Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika Musnad kwamba Al-Walid alikuwa mtoto wakati wa Fathu Makka. Kadhalika ameyataja Imam al-Bukhari katika taarikhi yake ya Saghir ukurasa wa 9, riwaya inayothibitisha kwamba Al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth mwaka wa 8 alikuwa ni mtoto mdogo. Sasa watu huenda mbele wakikua hawarudi nyuma, kwamba mwaka wa 5 alikuwa mtu mzima, alipofika mwaka wa 8 akawa mtoto. Haiwezekani. Kwa hiyo kama mwaka wa 8 alikuwa mtoto, basi mwaka wa 5 alikuwa mtoto zaidi. Na iingia akilini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma vitoto katika kadhia kama hizi za kukusanya zaka na nyinginezo. Na hata kama ingekuwa hivyo, alipokuja na habari ile Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeifanyia kazi yoyote. Kana huyu mtoto tu. Umefahamu? Au Ibn Athiri katika kitabu chake. Kitabu kitabu chake Usudul Ghaba. Ana kitabu chaitwa Usudul Ghaba cha Ibn al-Athiri, ameeleza kwamba alikuwa mtoto mdogo. Na hii ni riwaya imetajwa vile vile Imam Ahmad na al-Bukhari katika tarikhi yake kutoka kwa Abdullah al-Hamadhani, Abu Musa. Alafu kitu kingine kwetu sisi Ahli Sunnah wal Jamaa, hii ni kwa wote sasa. Hii ya kwamba alikuwa ni mtoto ni kwa wote. Watu wafahamu hivi kwamba Al-Walid ibn Mughira Al-Walid ibn Uqba bin Abi Mu'ayth mwaka wa 8 wa Fathu Makkah alikuwa mtoto mdogo. خلاص, hiyo kadhia maisha. Kwetu sisi Ahli Sunnah wal Jamaa tunasema kaifa yattafiqu al-a'immatu thalatha, vipi wataafikiana wanawachuoni watatu wa khiyari al-umma ba'da nabiyihim, na watu bora baada ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, yani Abu Bakr, Umar, Uthman, ala tawliyati man sammahu Allah fasiqa, kumtawalisha mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amemuita fasika, kwa sababu Al-Walid alikuwa mtawala katika wakati wa Abu Bakr, kadhalika wakati wa Umar, kadhalika wakati wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Maneno mafupi tunasema habari ya kuwa aya hii imeteremka kwa sababu ya Al-Walid bin Uqba ni habari ya kutazamwa, haina ukweli ndani yake. Na kwa amana ya kielimu tumetaja hata kauli za wale wenye kusema kwamba aya hii imeteremka kwa sababu yake. Miongoni mwa hao ni Ibn Abdul Barri, miongoni mwa hao ni Ibn Taymiyyah. Unafahamu? Lakini sisi manhaji tunayokwenda nayo katika masala ya istidlali tunasema alim yustadallu lahu la bihi. Chukua maneno haya kwamba mwanachuoni yeye hutakiwa dalili na yeye hafanywi kuwa ni dalili. Yustadallu lahu Tunaweza kutaja kauli ya wanawachuoni katika kutia kwa dalili aliyoitaja, lakini yeye si dalili, si ushahidi yeye. Kwa hiyo unakwambia leta dalili, unasema dalili Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah si dalili. Hata yeye pia akizungumza atakiwa dalili. Umeelewa? Tuseme Ibn Taymiyyah mwenyewe bwana kasema, Ibn Abdul Barri mwenyewe kasema. Mwenyewe nani? Ndiye mwenye dini? Mwenyewe mwenye nini? Funguo za pepo. La. Taja Ibn Taymiyyah amesema kwa dalili kadha wa kadha wa kadha. Ibn Abdul Barri amesema kwa ushahidi kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo kauli yako unaiegemeza kwenye dalili aliyotaja alim na juu ya ufahamu wake. Sasa wakati mwingine alim anaweza akataja dalili, akataja ufahamu wake juu ya dalili ambayo haikuthibiti. Mmenifahamu? Sisi tunapotaja wana manake tunaweza kusema sasa kwa nini sasa mtaje wanawachuoni? Msitaje hadithi moja kwa moja au aya moja kwa moja. Naam, tutakwambia hivi, sisi tunapotaja dalili alafu tukamtaja mwanachuoni kwamba ndio kaisema dalili hiyo au kaitolea ushahidi, pale kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ile dalili yenyewe. Kitu cha pili ni ule ufahamu wa wanawachuoni juu ya ile dalili. Kwa sababu sisi tunatakiwa tufahamu kama waliofahamu wao. Lakini pia inatakiwa ifahamike, wakati mwingine mwanachuoni anaweza kutaja rai yake au ufahamu wake juu ya dalili ambayo haikuthibiti. Kwa hiyo kama ndio hivyo, dalili ile pamoja na ufahamu wake vitakuwa ni vyenye kurudishwa, walahu ajrun. Hivi ndivyo tunavyotaadabu na wanachuoni sisi, na hivi ndivyo tunavyotakiwa utaamali na vitabu. Usije ukasema siku moja fulani mwenyewe kasema bwana, huyo fulani huwa man huwa, naam, huwa man huwa, lakini kinachoangaliwa ni dalili, kwa sababu alim yustadallu lahu wala yustadallu bihi. Na lau ingelikuwa alim yustadallu bihi, basi ingekuwa na madhehebu zaidi ya milioni 10. Kungekuwa na madhehebu zaidi ya milioni 10, miliari ya madhahibu, sababu kila mmoja hujja. Masala moja utakuta kuna ikhtilafu zaidi ya masala, kuna kauli zaidi ya 30 zenye zinapingana. Sasa kila mmoja akiwa ni hujja, madhehebu ngapi hizo? Naona kama nimewashughulisha sana, lakini nilikuwa nataka kufafanua tu kwamba tukio hili la kubabatiza nalo moja kwa moja Al-Walid bin Uqba kwamba kaitwa fasiki na aya kwa ajili yake, kweli wanawachuoni wametaja hivyo, na wengine kwa kutazama na kugundua kitu fulani wakatumia alfadhi fulani kwenye kunukuu maneno. Waqad dhakara kathirun min almufassirin anna hadhihi alaya nazalat fi al-Walid bin Uqba. Hakusema yeye, wengi katika wenye kutafsiri. Alafu mbele akataja sigha fulani, qila al-Imam al-Qurtubi, rejea kwenye vitabu vilivyovitaja, qila anna hadhihi al-aya nazalat fi al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth. Imesemwa. Sasa imesemwa, nani kasema? Tufanye utafiti sasa, nani aliyesema? Naona ningeishia hapa ingekuwa ni bora zaidi. Kwa nimesema qila anna, qila inna hadhihi al-aya, kwa sababu qala, lakini kinachowezekana qala kinakuwa baada yake inna inakuwa hamza ya inna inakuwa maksura. Sasa huu ni upande mmoja, utakuja upande mwingine insha Allah katika maelezo kuhusiana na aya. Wallahu a'lam.
Katika maneno ya Ibn Taymiyyah, kwa sababu anafahamika kwenye Minhaji Sunna ambayo ni radi kwa Rafidha. Maneno yake kwa upande wa pili kwamba ilzamu al-khasim, kwa sababu maneno yanatakana yako wazi, hataki yani sio kuthibitisha tukio, lakini alipotaja akasema wakisema hivi, ukisema hivi basi inaweza kusema kwamba bab pale kwa ilzamu.
Haya maneno ya pili inawezekana na wajihi huo katika mlango wa ilzamu al-khasim kwamba fa in qila inna Uthmana wallahu ba'da dhalika fayuqalu inna baba at-taubati maftuhu. Haya hayana mushkili, pengine ikawa katika mlango wa kumlazimisha hasimu wake katika hujja. Lakini iko kadhia ya kwanza niliyoitaja pale aliposema inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam istamala al-Walida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia al-Walid akamfanya ni amil hina anzala Allahu fihi in ja'akum fasiqun binaba. Sababu anathibitisha huenda ni katika wale wanaona kwamba ni kweli imetokea, lakini pia ametubu. Na hili la kuitwa fasiki halimgandi mtu kwamba mia kwa mia akawa fasiki mpaka kufa. Mnanielewa naposema hivyo? Hamjaelewa. Kwa mfano, sababu turudi katika aya, Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Amesema fasik, sio? Tulisoma masala ya ushahidi. Tulisoma masala ya ushahidi katika hadithi. Lakini albayinatu ala almudda'i. Tukasema masala ya bayina na ushahidi yako katika sampuli mbalimbali. Kuna ushahidi wa zina, kuna ushahidi wa alqatli wasariqa, sio? Walkhamr, kuna ushahidi wa masala ya bei na ijara, kuna ushahidi katika masala ya arradha Wa madha, mambo ya radhaa, mambo ya rajaa na mengineyo. Tukasema ushahidi unagawanyika. Sasa mfano katika ushahidi wa zina unashurutishwa watu wanne. Je, wakija watu wawili wakatoa ushahidi na kweli walishuhudia hivyo, hakika ya jambo, lakini wako wawili, bwana, sisi tunashuhudia kwamba tumemuona fulani na fulana katika mahali fulani kwa kadha wa kadha, mtu atoa ushahidi huo, ushahidi wao lakini hakukamilika. Je, hawa hukumu yao ni nini? Hukumu yao watatandikwa bakora, na sheria imewahitaji mafasiki. Soma aya, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu biarba'ati shuhadaa fajliduhum 80 jalda. Mpaka hapo hapo kumeeleweka. Na wale ambao wanawatuhumu wanawake wenye kujichunga kisha wasilete ushahidi wa watu wanne, watandikeni bakora 80. Watandikeni bakora 80. Hii ilikuwa kwa maana kwamba mkija watu wawili mkatoa ushahidi fulani bwana kazini na mtu fulani, ushahidi wenu tuko sisi wawili tumeona, hakuna wengine, hakuna wengine, tambua kaeni hapo. Watatandikwa kila mmoja bakora 80. Kila mmoja bakora 80, au wako watatu watatandikwa kila mmoja bakora 80 za uzushi mpaka wako wanne. Umefahamu? Sasa aya inaendelea katika sura An-Nur, anasema Allah, wala taqbalu lahum shahadatan abada, wala msiwakubalia wao ushahidi kabisa, ushahidi wao hautakubalika. Kisha Allah anapigilia tena akisema wa ulaika humul fasiqun, na hao ni mafasiki. Mtu mwadilifu, waadilifu wawili wamekuja na heshima zao, watu wazima, wanakuja kutoa ushahidi kwa kadhi kwamba sisi tumemuona fulani na fulana wameingia mahali fulani, na sisi tulipoingia tukawakuta wako wanafanya kitendo fulani, pamoja na utu uzima wao na ndevu zao na nuru ya nyuso zao na vilemba walivyokuwa navyo, tutawatandika bakora 80 kila mmoja, na ushahidi wao haukubaliki na wao ni mafasiki. Fa idh lam yatu bishuhadai fa ulaika inda Allahi humul kadhibun, hata wa in kanu sadiqin. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hata wa in kanu sadiqin, hata kama wakiwa ni wakweli watu hao, lakini falau jaana thalatha na'rifu annahum thiqat udul wa shahidu bizina ala shakhsin fahum inda Allahi kadhibun ghayru maqbulin. Allahu musta'an. Kwa hiyo najlidu kulla wahidin 80 jalda, tutamtandika kila mmoja jildi 80. Kwa hiyo inaweza kutajwa hukumu kwamba huyu ni fasik, lakini kuna mlango wa tauba. Fasik akabadilika akawa mwadilifu. Kwa hiyo tutakariri tena kusema kwamba Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth, riwaya inayosema kwamba yeye ndiyo sababu kuteremka hii riwaya hiyo kwanza haijathibiti. Pili, wakati wa tukio hili Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth alikuwa ni mtoto. Tatu, tujalie kwamba ameitwa kweli fasik, basi mlango wa toba uko wazi, haujafungwa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.